الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه يا رب العالمين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasalimiana kwa salamu ya Kiislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram, tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama rahimahumullahu ta'ala. Nimesema Bulughul Maram kwa sababu msikiti mwingine tunasoma kitabu hicho, ndio maana sabaqa lisan, ulimi ulitangulia. Tupo katika kitabu Siyam, kitabu kinachozungumzia masala ya siyam, na tupo na albabu thani, mlango wa pili, na mambo haya yenye kufunguza, muftirat as-saim, mambo yenye kufunguza. Tuliona katika darsa iliyopita jambo la kwanza na la pili. La kwanza ni al-aklu au ash-shurbu amdan, kula au kunywa kwa makusudi, sawa eh? Na la pili tukaona ni aljimaa, tendo la ndoa. Sasa leo tunaendelea jambo la tatu lenye kufunguza ni attaqayyu'u amdan, ni kujitapisha kwa makusudi. Attaqayyu'u amdan, kujitapisha kwa makusudi. Maana yake nini? Wa huwa ikhraju ma fil ma'idati, nayo ni kutoa yale yaliyomo katika tumbo. Wa huwa ikhraju ma fil ma'ida, ni kutoa yale yaliyomo katika tumbo, katika chango. Min ta'amin au sharabin, ikiwa ni chakula au kinywaji. An tariqi alfami amdan, kupitia njia ya kinywa kwa maksudi. Ni kutoa chakula au kinywaji tumboni kwa maksudi kabisa, kupitia njia ya mdomoni. Ama idha ghalabahu alqai'u, ama atakapozidiwa na tapishi, atakapozidiwa tapishi, wa kharaja minhu bighairi ikhtiyarihi, na yakatoka matapishi bila ya khiari yake, bila yeye mwenyewe kutaka, fala yuathiru fi siyamihi, basi hiyo haitoathiri katika funga yake. Fala yuathiru fi siyamihi, basi hiyo haitoathiri katika funga yake mtu huyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man dhara'ahu alqai'u, dhara'ahu kaitafsiri chini anasema sabaqahu wa ghalabahu fil khuruj, yani atakayetanguliwa na akashindwa katika ile kutoka kwa matapishi. Kwa hiyo tutasema man dhara'ahu alqai'u, yoyote aliyezidiwa na matapishi akatanguliwa na yale matapishi hakuweza kuyazuia, falaisa alayhi qada'un, basi mtu huyu hakuna juu yake malipo, yani hatutakiwa aje ailipe siku ile, kwa maana funga itakuwa ni sahihi na siku ile itahesabika katika siku ambazo amezifunga. Sawa eh? Kwa hiyo man dhara'ahu alqai'u, aliyezidiwa na tapishi, falaisa alayhi qada'un, basi hakuna juu yake kulipa. Waman istaqaa amdan, na atakayejitapisha kwa maksudi, falyaqdi, basi na alipe mtu huyo. Waman istaqaa amdan, na atakayejitapisha kwa maksudi, falyaqdi, basi na alipe mtu huyo. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa sahahahu Al-Albani, na akasahihisha Al-Albani. Kwa hiyo tunaona hapo hadithi iko wazi kabisa, inafafanua hukumu ya kujitapisha. Atakayetapika mwenyewe bila kukusudia, basi huyo funga yake ni sahihi. Baada ya hapo atasukutua vizuri, ataendelea na saumu yake. Lakini yule ambaye atakayejitapisha kwa makusudi, huyo itakuwa amefanya nini? Amefungua. Tupo pamoja mashekhe? Tayib. Arabiu, jambo la nne ni alhijama, kupiga chuku. Alhijama, kupiga chuku au kuumika, wengine wanaita. Nini maana yake? Wa hiya ikhraju dami min aljild, nayo ni ile kutoa damu katika ngozi. Ikhraju dam min aljild ni kutoa damu katika ngozi, duna aluruq, mbali na mishipa, yani ile ngozi tu ndio inachanjwa hivi, inachanjwa kwa viwembe, sawa eh? Na juu yake sasa kunawekwa kikombe hivi kinachovuta ile damu mbovu, ndiyo hijab. Kwa hiyo ndo akakwambia kwamba ikhraju dam min aljildi duna al-uruq, ni ile kutoa damu katika ngozi si katika mishipa. Yaani hiyo damu haitoki katika mishipa, inatoka hapa kwenye ngozi. Famata ihtajama saim, sasa pale ambapo atakapopiga chuku mfungaji, faqad afsada saumahu, basi kwa hakika ameiharibu funga yake mtu huyo. Na hii ni kwa mujibu wa madhhab ya Al-Hanabila, madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Lakini jumhur ulama wakiwemo Hanafia, Malikia, Shafiia wamekwenda kwamba alhijama la tuftir, kupiga chuku hakufunguzi mtu aliyefunga. Kwa hiyo funga yake inakuwa iko pale pale. Kwa hiyo waliokwenda madhehebu hii ni madhehebu ya Hanabila peke yao, ya kwamba atakaye piga chuku basi huyo amefungua. Wakaendelea kusema mashehe, anasema wakadha yafsudu saumu alhajimi aidan, na vile vile inaharibika funga ya mpiga chuku, illa idha hajamahu bialatin munfasila, isipokuwa atakapopiga chuku kwa vyombo ambavyo vimejitenga. Bialati munfasila, yani vyombo ambavyo vimejitenga vinajitegemea wenyewe. Walam yahtaj ila masi dam, na wala hakuhitaji kuifyonza ile damu. Na hii ni kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa watu wanapiga chuku kwa kutumia nini? Pembe za wanyama zile, sawa eh? Pembe sikati kuna uwazi, ndio. Kwa hiyo akishachanjwa mtu anaekewa huku sehemu pana ya ile pembe inakaza barabara pale, alafu huku juu ndo kwembamba, ndo anavuta sasa ile mpiga chuku kwa mdomo, anavuta anavuta anavuta, sasa ile damu inakuja zake inakuja zake, sawa. Na wakati mwingine inaweza ikamrukia mdomoni, sawa eh? Ndio ilikuwa mazingira yako hivyo, umeelewana vizuri. Kwa hiyo ndo anasema kwamba atakapopigwa chuku kwa vyombo vinavyojitegemea, wala yahtaj ila masi dam, na wala hatohitaji kuvuta hiyo damu, ikawa vikombe vyenyewe vile vinafanya kazi ya kuvuta. Taban vipo vikombe special ambavyo ukitaka unakaza, ukitaka unaregeza, sawa eh? Ni kikombe lakini juu kuna sehemu ile ya kukaza na kukazua, kama unabonyeza hivi. Mfano wake ndo kama yale madubwasha ya kuzibulia choo yale, sisi tunayajua eh? Inakuwa kama yana pressure fulani hivi, ukipeleka pahala linaganda, ndio eh? Sasa na hivyo vikombe vinakuwa namna kama hiyo, ukiiweka vinaganda, kwa hivyo ukizidisha kukaza vinazidi kuvuta ile damu. Yaani sehemu ikikamatwa utafikiri kama pana jipu hivi, Na damu hiyo inatoka kidogo kidogo, kidogo. Sawa, ni aina nzuri ya matibabu kwa kweli, ni aina nzuri ya matibabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya na amehimiza watu wafanye. Sawa eh? Na kwa kweli maradhi yamekuwa mengi. Sasa njia kama hizi za kupiga chuku ni njia ambazo ni za kutibu maradhi, lakini pia ni kinga za kujikinga. Ni njia za kujikinga kutokana na maradhi vile vile. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika hivyo kufyonza damu. Kwa hiyo kama hakuhitajiki, kwa hiyo hii kupiga chuku itakuwa haifunguzi kwa mujibu wa maelezo. Sema walam yahtaj ila rasul fa innahu wallahu a'lam la yuftir, basi hakika yake yeye na Allah anajua zaidi, itakuwa hajafungua. Kwa hiyo wanakubaliana na jumhuri ulama, Mahanabila wanakubaliana na jumhuri ulama kwamba ikiwa hakuhitajika kufyonza damu basi saumu ipo hapo. Kwa maana hiyo, hizi hijama zinazofanywa siku hizi hazipunguzi kwa wanazuoni wote wa madhehebu nne, kwa sababu hakuna haja ya kuvuta damu tayari hapo. Nasema fi maana alhijama, na katika maana ya hijama vile vile ikhraju dami bilfasd, ni ile kutoa damu kwa kupasua mshipa. Ni kutoa damu kwa kupasua mshipa. Kwa mfano mtu ametaka kuangalia wingi wa damu au anataka kupima kipimo cha damu. Kwa hiyo sina pasa kwamba damu ile ichukuliwe kwenye mshipa, au sio? Kwa hiyo ndo kama vile mshipa umepasuliwa kwa kutoa na sindano, alafu imevutwa ile. Kwa hiyo kitu kile wanasema kwamba kinafanana na kupiga chuku, sababu chuku ni kuchanja na kutoa damu, na ile vile vile umetoboa alafu umetoa damu, sawa. Kwa hiyo kupiga hiyo sindano ya kuvuta damu ni katika maana za hijama. Wa ikhrajuhu min ajli tabarru'i bihi, na kuitoa damu hiyo kwa ajili ya kuchangia ni katika maana ya hijama vile vile. Kwa hiyo ukichangia damu basi ujijue kwamba unakuwa umefanya nini? Umefungua. Tumeelewana vizuri? Labda itakapokuwa kwamba yule anayetaka kuchangiwa damu yuko hali ya taabani, na madaktari washasema kwamba huyu ikifika magharibi basi bahati yake, basi pale tunapaswa kwamba sote kwa wingi wetu tukajitokeze kumchangia yule, hata kama tumefunga, sawa tukamchangie damu ili kuokoa maisha yake. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na atakayehuisha hiyo nafsi akaifanya kwamba iendelee kuwa hai, inakuwa kama vile mtu aliyehuisha watu wote, sawa Inakuwa kama vile umewahuisha watu wote. Ni fadhila kubwa kabisa, sawa. Wa ikhrajuhu min ajli tabarru'i bihi, na kuitoa kwa ajili ya kuchangia, inaichukua sura hizo. Ama khuruju dami biljurh, ama kutoka damu kwa kujeruhiwa au kwa kuumia, sawa Kutoka damu kwa kuumia, pengine mtu amejikwaa au amejikata, sawa. Tusije tukafananisha na hijama, sawa. Au qal'i dhars, au ameng'oa jino, sawa, au kung'oa jino, au ruaf, au kutokwa na damu za pua, sawa. Fala yadhur, basi jambo hilo halifanyi halidhuru. Kwa hiyo jambo hilo halidhuru, liannahu laysa bihijamatin wala fi maana, kwa sababu hiyo haitoingia katika maana ya hijama, kupiga chuku, wala katika maana Zake za kupiga chuu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fil mar sawa hapo, liannahu laysa bihijamatin wala fi maana. Kwa hiyo haitakuwa inachukua maana ya hijama wala si yenyewe siyo hijama. Kwa hiyo hapo inaanza kutoa damu kwa cheki, kuchangia damu, kutoka damu kwa jeraha au kung'oa jino au kutoka damu za pua, sawa. Haya yote si katika mambo ya kufanya yenye kufunguza, wala fi maanaha, wala haingii katika ile maana yake tayari, na wala haingii katika ile maana yake. Tayeb, jambo la tano, tumeelewana vizuri hapo kwenye hijama, ndiyo mashekhe? Jambo la tano, khuruju dami alhaidhi wan nifas, ni ile kutoka damu ya hedhi na nifas, na hili ni mahsusi kwa wanawake. Kwa famata raat almar'atu dami alhaidh, sasa wakati ambapo mwanamke atakapoona damu ya hedhi au nifas au damu ya nifas ya kujifungua, aftarat, mwanamke huyo inakuwa tayari ameshafungua automatically, sawa. Hata kama hajatia nia ya kufungua, hata kama hakula chochote, hakunywa chochote, yeye anahesabika kwamba vipi, eti mashekhe, kafungua. Sawa sawa, tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo haidhuru hata kama imebakia dakika moja, dakika mbili magharibi, ndiyo akaja akaiona ile, basi funga hapo haipo. Lakini je, hichi kipindi chote alichokaa hichi vipi? Ndo kakaa na njaa na kiu bure? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, hakika Allah hapotezi ujira wa yule ambaye amefanya amal nzuri. Kwa hiyo kwa kuwa huyu amefanya amali nzuri, lakini tu hakuweza kuifikisha mwisho, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza katika kumlipa ujira kamili kabisa, ingawa kwamba funga yake ni funga ambayo haikusihi kisharia, lakini ile jitihada yake tokea alipoanza mpaka pale alipofikia si ndogo. Kwa hiyo na Allah Azza wa Jalla atamlipa kwa ile jitihada yake. Tayari hapo eh? Kwa hiyo atakapoona mwanamke damu ya hedhi au nifasi atafungua, wajaba alaihi alqada, na itawajibika juu yake kulipa, itawajibika juu yake kulipa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fil mar'a, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kuhusiana na mwanamke, alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, je, hakuwa mwanamke anapopatwa na hedhi kwamba hasali wala hafungi? Tuliangalia hadithi hii kule nyuma, ndiyo hiyo ufafanuzi wake. Asadis, ya sita, ni niyatul fitr, ni nia ya kufungua. Kwa maana inatakiwa kwamba mtu tokea inaingia ile adhana ya pili mpaka jua linazama, basi ile nia yake haijatetereka. Inatakiwa kwamba nia yake iwe haijatetereka. Tupo pamoja mashehe? Aliyenuia kufungua kabla wakati al-iftar, kabla ya wakati wa kufungua kinywa, wa huwa saimun, hali ya kuwa yeye ni mfungaji, batala saumuhu, huyo funga yake itakuwa ni batil. Sawa eh? Yaani yule ambaye amenuia kufungua kabla wakati wa iftar, wa huwa saimun, hali ya kuwa yeye amefunga, batala saumuhu, funga yake itakuwa imebatilika. Wa in lam yatanawal muftira, hata kama hakupata chochote cha kufungua kinywa. Tumeelewana vizuri hapo? Hata kama hajapata kifungua chochote Ile nafsi yake tu kwamba ishampa sasa hivi mimi nakwenda kufungua. Sasa kama hakukuta kitu kule anakokwenda, akisema ah, wacha niendelee, hiyo haikubaliki. Sawa eh? Funga ya fardhi inatakiwa nia yake iwe thabit tokea mwanzo wa funga mpaka mwisho wake. Anasema fa inna an-niyata ahadu ruknai siyam, kwani hakika nia ni moja katika nguzo mbili za funga, kama tulivyoona kule nia. Na nguzo ya pili ni ipi mashaka ya funga? Nguzo ya pili ya somo ni ipi mashaka? Ya kwanza ndo hii, naam, kujizuilia na yote yenye kufunguza tokea alfajiri mpaka kuzama kwa jua pamoja na nia. Tayib. Kwa hiyo fa inna niyata ahadu ruknai siyam, kwani hakika nia ni moja katika nguzo mbili za siyam. Fa idha naqadaha qasidan alfitr, kwa hiyo atapotengua atakapoitengua nia hiyo wakati anakusudia kufungua, wa mutaammidan lahu, na huku amekusudia hasa kufanya hivyo, intaqadha siyamuhu, itakuwa funga yake mfani imetenguka. Tayib. Kwa hiyo fa inna niyata ahadu rukni siyam fa idha naqadaha qasidan lilfitr wa mutaammidan lahu intaqadha siyamuhu. Kwa hiyo atakapoitengua huku akikusudia kufungua na huku amekusudia hasa jambo hilo, intaqadha siyamuhu, funga yake itafanya itatenguka. Kwa hiyo huyo ametia nia hasa kwamba mimi sasa hivi ule mkahawa kama wanauzauza vile vitu nitakwenda kununua japo kwa kujificha ficha, funga itanisamehe leo. Kwa hiyo akaenda pale kashanuia huyo, akipata atakula. Kienda pale bahati kaambiwa bwana, hakuna zile za magendo zile, mnasubiri mpaka basi wacha niendelee. Sasa hiyo itakuwa sio tena funga, sawa eh? Funga ya fardhi lazima kuwe na istimraru nia, ile nia iwe inaendelea ile. Tumeelewana vizuri eh? Kusiwe na kitu katikati hapa cha kuivunja, na sio mwezi wa Ramadhani tu, hata kama unalipa sawa eh? Unalipa Ramadhani mwezi wa kula mchana, nia yake inatakiwa iwe hivyo hivyo, kama vile ambavyo unatakiwa kwamba uwe nayo kabla ya ule wakati wa kufunga, basi ndio hivyo hivyo unatakiwa uendelee nayo mpaka mwisho wake. Ile ambayo inafaa kuanza katikati inakuwa ni funga ya sunna kama tulivyoona, sawa eh? Asabi, jambo la saba, arriddatu, kuritadi, naudhu billahi min dhalika. Nasema limunafatiha lilibada, kwa sababu hii kuritadi kuna kwenda kinyume na ibada. Kuritadi kuna kwenda kinyume na ibada, kwa sababu huwezi mtu akafanya ibada na huko kasharitadi, hakuna ibada itakayokubalika kutoka kwake, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa utashirikisha basi wallahi zitaporomoka amali zako. Ikiwa utashirikisha, yani utafanya shirki, utauasi Uislamu na kuukataa, basi wallahi amali zako zitakuwa zimeporomoka. Hayo yapo katika Suratu Zumar aya ya 65. Kwa hiyo hayo kimukhtasari ndiyo mambo yenye kufunguza kwa aliyefunga. Natumai yatakuwa yamefahamika, ndiyo eh? Kwa hiyo tunatakiwa tujiepushe nayo yenye kuepukika, tujiepushe nayo ili kwamba funga zetu ziendelee kuwa ni sahihi na ni zenye kukubaliwa. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanaulizwa ulizwa, kwa mfano Mfano katika mambo hayo ni kupiga mswaki kwa dawa. Vipi, ni jambo lenye kufunguza? Itasemwa kwamba kupiga mswaki hata kwa dawa si jambo lenye kufunguza, lakini ni aula mfungaji akipiga mswaki asipigie na dawa, kwa sababu huenda ile ladha ikaenda huko katika koo. Tumeelewana vizuri eh? Lakini mswaki tu wa kawaida anaweza akapiga mchana kutwa kama tulivyoona katika darsa iliyopita kama sikosei, au inawezekana darsa hii hatujafika hiyo, lakini darsa nyingine tumesoma hivyo kwamba moja katika masahaba anasimulia kwamba nimemuona Mtume sallam, kama sikosei Ibn Abbas kama hivyo, anasema nilimuona Mtume sallam akipiga mswaki idadi ambazo hazihesabiki, idadi ambazo hazihesabiki hali ya kuwa amefunga. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo hilo ni moja katika mambo yenye kuulizwa. Kuna mengine, kwa mfano kutia dawa ya macho, kutia dawa ya masikio. Sawa eh? Vipi jambo hili linafunguza? Wanazuoni wanatuambia kwamba kutia dawa hizo si mambo yenye kufunguza. Sawa eh? Si mambo yenye kufunguza, ikiwa ni dawa ya macho au dawa ya masikio, sawa, si jambo lenye kufunguza. Kwa sababu gani? Kwa sababu macho na masikio si njia za kula, sawa eh? Si njia za kula, bali mdomo na pua ndo njia za kula. Mdomo njia ya kawaida, pua kwa njia ya dharura, sawa, pua kwa njia ya dharura. Na ndio maana tunaona wagonjwa wanalishwa kwa mpira wengine. Allah tuhifadhi na awafu wagonjwa wetu. Na hii ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wabaligh fil istinshaq illa an takuna saiman, na unapotia udhu fikisha mbali maji, unapopandisha pale maji puani yafikishe mbali, illa an takuna saiman, isipokuwa utakapokuwa umefunga ndiyo usifikishe mbali, kwa sababu ukifikisha mbali maana yake itapelekea maji yaingie kwenye nini? Koo, alafu baadaye yateremke huko tumboni, na hapo utahesabika kama ndio ushakunywa hayo maji, kama utakuwa umefanya kwa makusudi. Sawa eh? Kama utakuwa umefanya kwa makusudi. Tumeelewana mashekhe eh? Kwa hiyo hayo ni katika mambo ambayo yanauliziwa uliziwa. Kwa hiyo ama dawa ya pua ndio itabidi usitie. Kwa hiyo wanazuoni wanasema ikiwa hata kama utapata ule ladha ladha ile, kwa sababu wakati mwingine ukitia dawa ya jicho unapata ladha mpaka kooni, si ndio? Kwa hiyo anasema hata kama utapata ladha basi haidhuru, ingawa kwamba kutumia dawa hizo mbali na zile nyakati za funga ni aula zaidi. Ni aula. Kama mfano umeandikiwa mara mbili, maana yake wakati mmoja ukishafutari, wakati mmoja ukishakula daku. Sawa, hakuna haja tena ya kujiingiza katika shaka, ingawa kwamba ndio inafaa, lakini mambo yanayowezekana kuyaepuka tufanye tuyaepuke. Tumeelewana vizuri mashekhe? Tayib. Kusema uongo au kusema au kusengenya na kadhalika, je, ni mambo yenye kufunguza? Yanaulizwa ulizwa pia nayo, si katika mambo yenye kufunguza, ni vitendo ambavyo vimekatazwa taban, na ni katika vitendo ambavyo vinapunguza kwa kiasi kikubwa ujira na malipo ya mtu. Sawa eh? Naam.
Tayib, kwa hiyo hayo ndiyo mambo yenye kufunguza. Natumai itakuwa tumeyafahamu na tutayafanyia kazi inshallah. Twende sasa albabu thalith, mlango wa tatu unaoeleza mustahabatu siyami wa makruhatuhu, mambo yanayopendeza katika funga na mambo ya makruh, kwa maana yenye kuchukiza, mambo yenye kupendeza na mambo yenye kuchukiza. Wa fihi mas'alatan, na ndani yake kuna mas'ala mbili. Mas'ala ya kwanza hii tutaangalia mustahabatu siyam, mambo ya sunna yanayosisitizwa kwa mfungaji, au mustahabatu siyam, mambo yenye kusisitizwa na kusuniwa katika funga. Tayib, yustahabu lisaim, inasuniwa kwa mfungaji an yuraiya fi siyamihi al-umur at-taliya, kuchunga katika funga yake mambo yafuatayo. La kwanza, as-suhur, daku. Sawa eh? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, tasaharu fa inna fi sahuri au fi suhuri baraka, kuleni daku, kwani hakika katika daku mna nini? Mna baraka ndani yake. Katika daku mna baraka ndani yake. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa yatahaqqaqu as-suhur, na inathibitika hiyo daku bikathiri at-ta'ami wa qalili, kwa chakula kingi na kichache. Yaani daku sio lazima ule mpaka ushibe, sio lazima, kwa maana hata ukipata chakula kichache tu kwa nia ya daku, basi ishakuwa daku hiyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fala tadauhu walau an yatajarra ahadukum jar'atan mimma, musiache daku hata kama mmoja wenu atapiga funda tu la maji, basi msiache. Tumeelewana vizuri eh? Lakini ni jambo la kushangaza kuona kwamba baadhi ya watu wasema kwamba hatuwezi sisi kuamka daku, hatuwezi kadha kadha. Sasa ukisema huwezi ndio utakuwa huwezi milele, lakini unatakiwa ujizoeshe, inatakiwa ujizoeshe na uweze. Tumeelewana vizuri? Na hadithi hii inasomwa tasaharu fa inna fi sahuri na fi suhur. Tofauti yake nini? Tofauti iliyopo kati ya as-sahur na as-suhur. As-suhur ni kile kitendo cha kula daku, sawa. Suhur ni kitendo cha kula daku, lakini as-sahur ni nini? Ni kile chakula cha daku, ni kile chakula cha daku ndo kinaitwa as-sahur. Kwa hiyo kuleni daku, kwani hakika katika chakula cha daku mna baraka. Kwa hiyo anasema wakati suhur, na wakati wa daku, min muntasafi al-laili ila tului al-fajr, unaanza tokea katikati ya usiku mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Sawa eh? Kuna baadhi ya watu wanakula daku mapema sana, sharudi zake tarawehe au ajenda tarawehi yuko nyumbani, watu washamaliza tarawehe pale ndo anaanza kuvuta vuta daku. Maana mimi ni ile kabisa bwana, maana kuamka usiku siwezi. Sasa hii kutokuweza kuamka usiku ni mushkil, sawa, ni mushkil kwa sababu ibada ambazo anaziridhia Allah subhanahu wa ta'ala ziko usiku, ni sala. Na pia ikaja kwamba mmoja katika wasemaji wenye hikma akasema kwamba waman talaba al-ula sahira al-layali, au vipi? Na anayetaka utukufu basi hukesha usiku, anayetaka utukufu hukesha usiku. Waman rama al-ula min ghairi jahdin, na yule ambaye atakayekusudia kupata utukufu Bila ya jitihada yoyote, basi inakuwa kama vile imetolewa mfano pale, nimeusahau kidogo, lakini inaonyesha kama vile manake yule ambaye hataki kukesha usiku na kujishughulisha, mtu huyo hatofikia yale malengo yake na makusudio yake aliyoyataka. Sawa. Kwa hiyo Muislamu usishindwe kuamka daku, usishindwe kuamka daku. Ni muda ambao Allah Azza wa Jalla ananadi, man yad'uni fastajiba la, nani anayeniomba sasa hivi nimkubalie maombi yake. Man yastaghfiruni faaghfir lahu, nani anayeniomba msaada ama nani anayeomba msamaha nimsamehe. Nani mwenye haja na shida nimtatulie shida yake. Lakini ikiwa Muislamu unaitikia yote hayo kwa kukoroma, ni hasara iliyoje! Ni hasara kubwa. Tunatakiwa tumuitikie Mola wetu nyakati hizo. Kwa hiyo tusiseme kabisa kwamba siwezi kula daku. Ukisema huwezi, manake ndio hutoweza, lakini ukisema nitajitahidi, ndio kama yule sahaba alioambiwa kwamba kula kwa kulia, akasema siwezi, akamwambia hutoweza milele. Basi tena hakuweza mtu yule, hakuweza tena kula kwa mkono wa kulia milele, kwa sababu tayari ameshajihukumia. Unaambiwa jitahidi utaweza, basi jitahidi utaweza. Na kama unahisi kuamka usiku mkubwa au katikati ya usiku kutakuwa na shida, basi amka mwisho wake ili upate kuunganisha na alfajiri kabisa. Sawa? Amka kama unasali, amka saa 9 na sali mpaka saa 10. Saa 10 unakula daku na adhana haipo mbali ya alfajiri. Sawa? Adhana inakuwa haipo mbali ya alfajiri. Katika baadhi ya misikiti wanaanza kuswali usiku saa 9 mpaka saa 10 washamaliza. Saa 10 watu wanakwenda kula daku, washamaliza kula daku narudi kuswali. Inakuwa ile hujipi ule muda wa kuweza kulala. Sawa? Na kwa sababu usingizi baada ya daku tunaujua sote, unakuwa usingizi mzito au vipi? Alfajiri inaweza kupita hivi hivi. Kwa hiyo usijipe muda wa kuweza kuchukuliwa na usingizi. Ibada zako saa 10 unakula daku, tena unasubiria alfajiri, sala ya alfajiri. Ni makosa makubwa kwa kweli mtu akajipinda katika sunna na tahajjud, alafu alfajiri ikawa inampita. Huyu kwa kweli amekosea pakubwa sana. Bora hizo sunna zote usiswali, lakini sala za fardhi uziswali. Sawa? Bora hizo zote zikupite, lakini sala za fardhi ni aula zaidi. Lakini sunna nyingine ni taakhiru suhur, kuchelewesha daku. Daku iliwe lakini icheleweshwe. Bihadithi Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala, amesema tasaharna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikula daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qumna ila salati, kisha tukasimama kwenda kusali. Qultu, nikasema kam kana qadra ma bainahuma, kiwango gani kilikuwa baina ya vile vitu viwili, baina ya daku na adhana pale. Sawa. Qala, akasema 50 aya, kiwango cha mtu kusoma aya 50, kiwango cha mtu kusoma aya 50. Tayib, hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Aya 50, tuchukulie sura yenye aya 50 ni sura gani? Wal mursalati urfa. Wal mursalati urfa ina aya 50. Kwa hiyo chukulia ile zile dakika unazosoma wal mursalati urfa, tena kisomo kile cha utulivu ndicho kilichokuwa kisomo cha Mtume sallam, si ile pa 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 pa.
Ilikuwa anasoma kwa utulivu Mtume sallam, tena anasoma aya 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 aya, hakuwa akiunganisha sana aya. Kwa hiyo unaweza ukapata kama dakika 10, sawa, au chini kidogo, tuchukulie dakika 10 baina ya daku na adhana au baina ya daku na swala. Tumeelewana vizuri? Yaani ilikuwa hakuna muda mkubwa, akishamaliza kula daku tu adhana haiko mbali, na ndiyo sunna ilivyo. Sio kwamba ndo mtu asikilize maneno ya watu unakula asubuhi. Angeliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo, lakini yeye ndo aliyotufundisha tuchelewe kula daku kutokana na kheri zake. Muda ule ni muda wa kheri, lakini pia ili ukiamka uamke na uchangamfu, iwe kama vile umekunywa chai manake. Kwa hiyo unachokosa mchana ni chakula cha mchana tu. Kwa hiyo funga haikushughulishi na haikukoseshi kufanya zile harakati zako. Unakula dako vizuri ili kwamba mambo yako na shughuli zako usiache kuzifanya katika ukiwa umefunga. Sawa? Kwa hiyo funga si mateso, funga ni ibada. Kwa hiyo kama huwezi basi japo maji kama ilivyokuja au tende, na daku bora zaidi ni tende. Ni masahuri almu'min atam, daku bora ya mu'min ni tende. Kwa hiyo ikiwa utakula vyakula vingine basi usiache japo kwa mbili tatu za tende ule, kwa sababu hilo ndilo daku bora zaidi. Na kwa sababu tende, katika tende mna madini zote takriban anazozihitaji mwanadamu, zote zimo. Kwa hiyo anapokula ile na ile sukari iliyopungua katika mwili wake kwa mchana kutwa, basi inajirikava pale, inakuja inaziba yale mapengo kwa haraka sana. Ndio maana ukishakula tende, ushasukutua, ushakunywa maji, baada ya sala tunajihisi uko hali ya kawaida, unajihisi uko hali ya kawaida, tofauti kama hujafungua. Kama hujafungua basi utajihisi bado umeregea regea hivi, sawa? Jiangalie, ujipeleleze, utajiona hiyo. Kwa hiyo hii tende hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndani ya tende mna virutubisho vingi kabisa anavyohitaji mwanadamu, mna sukari, mna vitamin, mna mafuta, na protein, sawa, wanga sijui, ili mradi kwamba vyote anavyohitaji mwanadamu vimo. Kwa hiyo ndo akasema Ibn al-Qayyim, huwa ta'amu, huwa ta'amu wa shifaa'un wa dawaun wa halwa. Amesema Ibn al-Qayyim kwamba tende ni chakula, sawa, na ni dawa. Tumeelewana vizuri? Ni chakula, ni dawa, lakini pia ni kitu kitamu cha kujiburudisha na ni kirutubishi pia cha mwili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekusanyika ndani yake katika tende. Kwa hiyo tende ni muhimu sana, hususan kipindi hichi, kipindi hichi ambacho ni cha funga, tuitumie wakati wa kufungua kinywa, lakini wakati wa kula dako pia nayo usiikose. Na ukikosa basi japo maji, maji ni tahur kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo pia ni miujiza mingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana madaktari wanathibitisha hasa kunywa maji wakati ambapo hujala kitu ni katika tiba kubwa. Maji ni tiba kubwa ukianywa vizuri wakati kabla hujala chochote. Kunywa maji anakwambia kwa wingi.
Sasa ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu hakupata tende, faala ma'in fa innahu tahur, basi na afungulie maji, kwani hakika maji ni kisafishaji, ni maji masafi na yenye kusafisha. Tupo pamoja mashekhe? Tayib. Kwa hiyo daku inatakiwa kucheleweshwa kidogo. Sunna ya tatu, ta'jilu alfitr, kuharakisha kufungua kinywa, ni kinyume cha daku sasa. Na yote hii ndio ule wepesi wa dini, kwamba kusiwe na muda mkubwa wa kufunga, uchelewe kufunga lakini uharakishe kufungua. Tumeelewana? Lakini sio ya wale wategeaji wale, wale ambao wanaotangulia siku nzima. Yani kwa mfano anachelewa siku nzima alafu anatangulia siku nzima. Hapana, sio jambo hilo. Kwa hiyo utakutia kwamba akafunga siku 28. Hiyo sasa ni hiyalun shaitania, ni hila za kishaitani hizo. Lakini hizi hila ambazo ni za kisharia zinazokubalika, kuchelewa kula daku na kuharakisha kufungua kinywa, hizi ni sunna ambazo zinakusababishia wewe upate malipo zaidi, na wala sio uroho kuharakisha kufungua kinywa, si uroho, ni sunna na malipo yanaongezeka zaidi. Kwa hiyo sione tabu baada ya nini, ukishasikia tu adhana basi ukafungua kinywa, ndivyo inavyotakiwa. Fayustahabu lisaim, kwa hiyo inasuniwa kwa mfungaji tajilu alfitri, kuharakisha kufungua kinywa. Mata tahaqqaqa ghuruba shams, madam ameshathibitisha kuzama kwa jua. Madam mtu amethibitisha kuzama kwa jua, basi atatakiwa afungue kinywa. Na hapa tunatakiwa tuwe makini sana, tunatakiwa tuwe makini sana. Kuzama kwa jua inategemea na lile eneo ambalo upo. Inawezekana sehemu ambayo imezibwa zibwa majumba, milima, nini, ukawa huoni vizuri, ukaona kwamba ndo lishazama, kumbe bado halijazama. Jua zaidi unaliona kunapokuwa na uwanda, ndo unaona kwamba jua lile linazama au limeshazama. Kama vile baharini, ukienda baharini ndo unaliona sasa jua. Kama uko huku mitaani inakuwa si rahisi, labda unapopanda jengo la juu ukawa unaangalia pale, ndio inakuwa afadhali. Kwa hiyo usije ukaona kiza, huoni jua ukafungua, utakuja kula mchana wa Ramadhani. Lakini pia vile vile jua linazama, likishazama jua manake ndo magharibi imeingia, kwa hiyo manake ndo adhana iadhiniwe. Sasa kuna baadhi huwa wanaadhini kabla ya huo wakati. Pia mfungaji unatakiwa uwe makini, sio tena ukisikia tu maiki na inajaribiwa hivi na wewe unaanza kufungua. La, haitakiwi iwe hivyo. Uhakikishe kwamba hii adhana inakwenda na muda, maana kuna wengine wanaadhini kabla ya muda, sawa? Wanaadhini kabla ya muda. Sasa na wewe ikiwa unafata adhana tu, utakuwa unajikutia kwamba unaharibu funga yako. Labda uthibitishe sasa kwamba muadhini huyu anaadhini kwa wakati, na tena sio wakati tu ambao umeandikwa kwenye nini ile table, lakini iwe unafuata na yale masharti yaliyomo ya kuongeza ile dakika 5. Sawa. Kwa mfano ndio unaambiwa magharibi inaingia 12 dakika 21. Kwa hiyo utaanza kuanzia dakika 21 hapo utaanza kuzisikia adhana, sawa? Lakini wewe ukishajua kwamba pale tunatakiwa tuongeze dakika 5, kwa hiyo kuanzia dakika 26 sasa wewe ndio utaanza kufungua kinywa. Kwa hiyo unatakiwa unafuatilia na wewe usitegee adhana tu. Waadhini ndio sisi binadamu.
Mwingine anaona kwamba wacha tuadhini tusali kwa futari bwana, yeye mbele yake iko futari zaidi kuliko usahihi wa ibada. Kwa hiyo jambo hili tunatakiwa tuwe makini nalo kweli kweli, maana linatokezea sana. Fa an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sahl bin Sa'd radhi za Allah juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitr, hawatoacha watu kuwa katika khairi madam wanaharakisha kufanya nini? Kufungua kinywa. Sawa eh? Watu hawatoacha kuwa katika kheri madam wanaharakisha kufungua kinywa. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ya nne, sunna ya nne, aliftaru ala rutabat, kufungulia tende za aina ya rutab. Sawa, aina ya rutab hizi ni tende ambazo ni za mchanganyiko, sawa eh? Yaani imewiva nusu, chini imewiva, juu haijawiva, sawa. Kwa sababu kuna hii rutab, kuna tamr, kuna nabalah, zote ni tende hizo. Rutab ndo hii inakuwa nusu imewiva, nusu juu haijawiva, na hiyo ndo katika ajwalu anwa'i tumur, ni katika aina bora zaidi ya tende. Bibi Maryam ameambiwa vipi? Wahuzi ilayki bijid'i nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, kwamba kitikise hicho kigogo cha mtende kitakudondoshea tende ambazo ziko karibu na kuchumwa, kwa hiyo utakuwa unakula. Kwa hiyo yeye amepewa rutab, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafungulia rutab. Sasa ukikosa rutab, sasa unakuja kwenye tamr, ndio hizi tende zetu hizi ambazo zote zimewiva, sawa eh? Halafu kuna zile balah. Balah ndio ile tende ambayo ni koroma bado, yaani bado haijawiva vizuri, nazo zinaliwa pia vile vile, sawa. Zile ambazo tayari zimeshaanza kufanya utamu utamu, lakini bado hazijawiva vizuri, wanakula, lakini zinakuwa na ule ukakasi ule, zinakuwa na ukakasi. Tayib. Kwa hiyo fa illam yajid fatamarat, kama hakupata rutab atafungulia tende. Wa antakuna witran, na zikiwa ni witri ni uzuri, 3, 5, 7, 9, sawa eh? Fa illam yajid fa ala jar'atin min ma'in, kama hakupata basi hata makobwe tu ya maji yanamtosha. Kwa hadithi ya Anas radhiallahu anhu aliposema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala rutabat, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifungulia kinywa rutab, tende aina ya rutab, kabla an yusalli, kabla ya kuswali. Na kwa waliowafikishwa kwenda Maka au Madina siku za funga kama hizi, watu kama humo sasa hivi washatandika humo yale maplastiki, washaweka hizo rutab, washaweka maji, washaweka kahawa, chai, sawa eh? Mikate, mtindi, sawa eh? Ikishaadhiniwa tu watu wanaanza kufutari kwanza, unakula, sawa eh? Panaliwa msikitini hapo, panaliwa na muda unatolewa, sawa eh? Mpaka watu wakishamaliza panakunjwa kunjwa, watu ndo wanasali, unasali na khushui kabisa, huwazi tena ile futari, huiwazi. Wanakuja kula mpaka wakishamaliza tarawehe ndo wanakuja kula, lakini kwa kuftari ya pale inakuwa ndo washaftari hapo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ukibahatika kwenda kule utaziona hizo rutabu hizo, sawa eh? Tumwombe Allah kwa wale ambao hawajaenda Allah wapeleke, na wale ambao waliokwenda basi awapeleke tena na tena eh?
Hakuchoshi kule, kila siku unataka uwepo. Kwa hiyo kama hukupata hizo rutab, basi alikuwa Mtume sallam akifungulia rutab kabla ya kuswali. Fa illam takun rutabat fa fa'ala tamrat, kama hakupata hizo rutab basi hufungulia tamra, tende hizi zetu za kawaida. Fa illam takun, kama hakupata zote hizo, hasa hasawati min mai, hupiga mafunda tu ya maji. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, sawa, nayo ni hadithi sahihi. Kwa hiyo fa illam yajid shay'an, sasa kama hakupata kitu mpaka hayo maji hajapata, nawa alfitra biqalbihi, kwa hiyo atanuia tu kufungua kwa moyo wake, wa yakfihi dhalika, na itamtosha hiyo kupata sunna ya kuharakisha kufungua kinywa. Utanuia tu, sasa hivi ishafungua basi. Tumeelewana vizuri ili usije ukakosa zile fadhila za kufungua mapema, kuharakisha kufungua. Vile vile katika sunna addu'a inda alfitr, kuomba dua wakati ule wa kufungua, wa athnaa as-siyam, na wakati wa kufunga. Ukiwa umefunga omba dua, ukiwa unataka kufungua kinywa pale omba dua. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, hii ni kwa kauli yake Mtume sallam aliposema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu wa aina tatu dua zao hazirejeshwi. Akawataja as-saimu hatta yuftir, mfungaji mpaka atakapofungua, wal-imamu al-adil, na kiongozi mwadilifu, wal-madhlum, na mtu aliyedhulumiwa. Sawa, wal-madhlum, na mtu aliyedhulumiwa. Hadithi hii rawahu Tirmidhi wa akhrajahu al-Baihaqi wa ghayruhu, na wengineo kutoka kwa Sayyidina Anas radhiallahu anhu marfu'an. Na miongoni mwa dua wakati wa kufungua ni ile aliposema Mtume sallam kwamba dhahaba adh-dhama'u wabtallati al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Sawa Au Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Ni dua ya kufungua kinywa. Ama ile maarufu Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Sawa, imekuja katika hadithi lakini ni dhaifu. Lakini hizi tulizozitaja hizi hazina mushkili wowote. Kwa hiyo ni vyema ukatanguliza zile ambazo zimesihi kuliko zile ambazo ni dhaifu. Mtu akiomba haambiwi kwamba amefanya jambo baya, amefanya bid'a. Hapana. Bid'a inakuja yani ikiwa hakuna dalili. Sawa, ikawa mtu amevumbua tu. Lakini madamu ipo dalili ingawa dhaifu, basi mtu haambiwi kafanya bid'a. Sawa, haambiwi kafanya jambo la uzushi, bali ameomba dua lakini nzuri zaidi itakuwa ni hizi ambazo tulizozitaja. Kwa hiyo tuombe dua, tuwe na desturi hiyo kabla ya kufungua kinywa, tukae tuombe dua, tumwelekee Allah azza wa jalla kwa shida zetu. Ni muda muwafaka sana. Vile vile al-iktharu min as-sadaqa, kukithirisha kutoa sadaqa, wa tilawati al-Qur'an, na kusoma Qur'an, wa taftiri as-saimin, na kuwafungulisha waliofunga. Kufungulisha waliofunga sio lazima umwite nyumbani umlishe ashibe. Wewe ukishampa mtu tende tu akafungulia kinywa, basi tayari umeshamfungulisha wewe, na wewe una malipo ya funga yake, funga yako wewe pamoja na yake yeye, bila ya kupunguziwa yeye chochote. Sawa? Kwa hiyo sio lazima ujikalifishe sana, wewe tende zako tu, maana karibu karibu ushawafungulisha watu wangapi hapa? Wengi tu. Wasair a'mal bir, na matendo mengine yote ya wema. Kwani imepokewa kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema, kana Rasulullah sallam, alikuwa Mtume sallam ajwada an-nas bil khairi, alikuwa ni mkarimu zaidi kwa watu katika khairi. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa ni mkarimu zaidi anapokuwa katika Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, wakati anapokutana na Jibril. Wa kana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhan, na alikuwa Jibril akikutana naye kila usiku wa Ramadhan. Fayudarisuhu alquran, hudurusu naye Quran. Sawa, eh? Anasoma, anamsikiliza na maana pia vile vile, je, ndiyo maana iliyoteremshiwa? Sawa, eh? Kuonesha kwamba hakuna mkamilifu katika Qur'an. Wakati wote lazima upate mtu akusikilize, akukosoe. Na ndio maana maimamu wakubwa, mashehe wakubwa wa Alharamaini Sharifain, Maka na Madina, basi wanakutana baadhi ya wakati kusikilizana ile Qur'an. Sawa, eh? Wanakutana, si tukaona pale mtu anasoma mashallah hakosei, au kama anakosea ni mara chache, tukaona kwamba ni bure bure. Watu wanakaa kitako wanasikilizana, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo. Kwa hiyo sikwambii tena mimi na wewe, hiyo haja ni kubwa zaidi. Sawa, eh? Haja ni kubwa zaidi ya kusikilizana Qur'an. Tayib. Kwa hiyo fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, hina yalqahu Jibril, wakati anapokutana na Jibril, ajwada bil khair, huwa ni mkarimu zaidi katika khairi, min arrihi almursala, kuliko hata upepo uliotumwa. Yani unakuwa maridhawa kabisa. Upepo ule unaokuja unakuwa maridhawa kabisa. Kwa hiyo Mtume sallam alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko hivyo, chochote unachotaka anakupa. Wallah, wallah. Sawa, eh? Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari. Katika sunna nyingine, alijtihadu fi salati al-layl, kujitahidi katika sala za usiku, Wa bil akhas fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, na hususan katika hili kumi la mwisho la Ramadhan. Sawa, eh? Alijtihadu fi salati al-layl, kujitahidi katika sala za usiku, jambo la saba hilo. Wa bil akhas fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, na hususan katika kumi hili la mwisho la Ramadhan. Wa Aisha radhiyallahu anha, kwa bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-ashr, linapoingia kumi la mwisho, shadda mizarahu, hukaza shuka yake. Hukaza shuka yake kwa maana hupania kwa ajili ya ibada, lakini pia vile vile ni kinaya ya kwamba anajitenga na wake zake. Anakaza shuka yake kwa maana anajitenga kwa muda na wake zake ili apate muda mzuri wa ibada. Kama tunavyojua kwamba mtu akisha lala na mkewe kindoa, inakuwa tena kinachofuata hapo ni uchovu na usingizi, sawa, jambo ambalo linaweza kumpelekea akakosa hicho qiyamul layl. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaza shuka yake kwa maana anajitenga pia na wake zake. Wa ahya lailahu, na huhuisha usiku wake kwa ibada, sawa, Wa aikadha ahlahu, na huamsha ahli zake, familia yake anawaamsha nao washirikiane katika ibada. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Waliumumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa ujumla wa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man qama Ramadhan, yeyote atakayesimama Ramadhan imanan wa ihtisaban, kwa imani na kutaraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa mtu huyu dhambi zake zilizopita. Dhambi zilizopita zinasamehewa kwa kusimama Ramadhan kwa imani na kutaraji malipo. Kwa hiyo kisimamo cha Ramadhani kinajumuisha tarawehe, kinajumuisha tahajjud, witri na sala hizi za kablia na baadia, sawa, Zote zinaingia katika qiyamu Ramadhani. La nane, al-i'timar, kufanya umra. Kama mtu una uwezo unafanya umra, ni sunna katika sunna za Ramadhan. Liqauli sallam, kwa kauli yake Mtume sallam aliposema, umratun fi Ramadhan ta'dilu hajja, umra katika Ramadhan inalingana na hija. Umra katika Ramadhani inalingana na hija, na kama inavyojulikana kwamba hija ni kubwa zaidi kuliko umra, Lakini umra ikifanyika Ramadhani inakuwa inalingana na hija. Na ndio maana tunaona kwamba baadhi ya watu wanaofahamu wanakuwa wanakwenda, wenye uwezo na wanaofahamu wanakwenda umra katika Ramadhani. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ya tisa na ya mwisho, sunna ya mwisho ni kusema inni saimun liman shatamahu, kwa yule mtu aliyemtusi na kumtolea maneno mabaya, kumwambie mimi nimefunga bwana, sitaki shari na mtu. Wadhalika liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, na itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth wala yaskhab, basi asifanye vitendo viovu na wala yaskhab, na wala asiseme maneno ya porojo, asiporoje ovyo. Fa insabahu ahadun au qatalahu, ikiwa atatukanwa na mtu au akataka kupigana naye, falyakul, basi naseme inni mruun saimun, hakika mimi ni mtu niliyefunga. Inni mruun saimun, mimi ni mtu niliyefunga. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo hizo ndo sunna za funga ambazo tunatakiwa tuwe nazo na tudumu nazo. Tumwombe Allah azza wa jalla atuwafikishe katika kheri na atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata na mabaya wenye kuepuka. Atuzidishie ilmu na ufahamu na aturuzuku matendo yenye kukubaliwa. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.